And that is why I want to assure the people of Kenya that we in the United Opposition are clear in our mind that we shall stay as one. At the right time, we'll give you one candidate to face William Ruto. And let me also explain. Let me explain. There has been a lot of efforts by Ruto and company to woo Dr. Kalonzo Musyoka to his side. They have been trailing him everywhere and inviting him to join them. I want to confirm that my cousin here cannot betray the people of Kenya. Yeah? Number two, when that has failed, they think that they can put a wedge between me and Kalonzo Musyoka. Let me tell the people of Kenya, the relationship between me and Kalonzo is not about leadership. It is not about politics. It's not about the presidency. It is family. Sasa watu ya familia wanaweza wachana? Blood is thicker than water. Si ndio? So nyinyi mnafikiria mnaweza tenganisha familia, msahau. Bishop, sisi and our cousins from Ukambani tumeenda hasara kubwa sana for not sitting down as a family. For many years tumeenda njia panda. And as a result, the people of Ukambani wameenda hasara kubwa sana. Sisi watu ya mlima tumeenda hasara for not sitting with our cousins. Sasa familia imechanuka. Familia imeerevuka. We are going to sit as a family. And all our decisions going forward will be family decisions. Nilisema last Sunday watu wakajaribu kunikashifu kusema ya kwamba sisi si wajinga. Hii Nairobi Wiper iko na umaarufu kubwa sana. For a long time wamesaidia ODM. So tumesema there is no way we are going to have friendly fire. There is no way Wiper will fight DCP or DAP-K. Where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Where DCP is strong, we will request Wiper to support DCP. And in the process, tufagie viti yote Nairobi. Na hatutaki kutenga ODM. Tunasema ODM, please. Nyinyi mumesaidiwa na Kalonzo siku mingi. Sasa mkitoka kwa Kalonzo muende kwa Ruto, si mtapotea? Tunasema mkuje tuketi karibu. Hata kama mtaki kuketi na mimi, si mketi na Kalonzo, mmekuwa na yeye mwaka 15. Si ndio? Yes. Because what we are saying, we want the face of Kenya in Nairobi. Si ndio? Tunataka, tulieni vijana. Tulieni vijana. Sawa. Gen Z, peace. Haya, sawa, asante. Listen carefully. Sawa, tumesikia. So, what we are saying, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Because he has a lot of experience. Si ndio? So wewe kiongozi, weka sisi yote pamoja. DCP tuko na wewe tayari. Hii watu ya ODM umeunga mkono mwaka 15, tafuta hao. Hatutaki pia wawachwe nje. Because they are part of Kenya.